Hata nilishangaa sana. Ati nimesikia jana ati wanasema, oh, unaona ule William Ruto
Useme haraka.
Halali amekonda. What? Amekonda. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Chwele. Sasa niwaulize.
Can you go straight to the point?
Sasa wewe,
What are you saying, bwana?
Watu mafala wamekula, mkiwaona, mi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi ku cut weight.
Yes.
I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka.
Hey!
Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi.
Jesus!
Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi.
Talk to me like that.
Ndio muwache kulala kwa huko.
What are you saying?
Kwa
What is he saying?
Kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa.
God have mercy upon us. Very interesting.
Watu wa Bungoma hoye! Bungoma hoye! Hawa watu ni bure ama si bure? Ati hawa watu sasa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Hawa watu ni bure bwana. Iko nchi gani watu kama hawa wataendesha?
My God.
Those people have no idea where to take this nation. Tulitoa hii nchi ikiwa uchumi imesambaratika. Tumeimarisha uchumi. Kilimo ilikuwa imesambaratika, tumeinua kilimo.
Hapana.
Elimu ilikuwa imepotea, tumerudisha elimu.
Hakuna uongo hiyo.
Soko ndio tunajenga.
Really?
Barabara ndio tunajenga, affordable housing tunajenga, afya tunasimamia. That is how we are changing Kenya.
This man.
Nyinyi watu bure kabisa, watu wa sijui upinzani gani. Hawa watu si nitawanyorosha asubuhi jameni? Tutapatia watu kama hawa nchi yetu? Wezi tutawapatia nchi yetu? Cold blooded murderers. I want to tell them. Si nyinyi mlisema mnataka twende hiyo barabara? I am ready for you guys. Kama wanataka twende hiyo barabara, niko tayari. 1% of my time I will deal with you. 99% of my time I will serve the people of Kenya.
Surely.
Transform our nation, take our nation to the next level.
Hakuna.
Tumejua sasa dawa ya Kasongo ni kumtangaza. Amefura, analia, anatoa makamasi. Anasema Riggy G atanimaliza.
Exactly.
Mimi Kasongo nimekuambia sitakubali ulale tena. For the next 15 months hutapata usingizi, kila siku niko na wewe.
Oh my God.
Hata Wakenya hawana usingizi, watoto wako nyumbani. Wako na hospital bill.
Come again.
Umepiga watoto risasi. Wengine umesema wapigwe risasi mguu. Vile Wakenya hawalali kwa sababu ya shida, hata wewe hutalala.
Jesus is Lord.
Nasikia tu, oh, sijui tumbo, sijui ni kubwa. Umesikia mahali Willy amesema ati hao jamaa wapunguze chakula? Anasema ati wanakula excess hadi kwa mikutano wanalala. Kwa hiyo harakati ya kulala, wanasema hata wengine wananyamba. Huyo ni rais, ndio nikwambie siasa za saizi zimekuwa chafu. Rais anasema hawa watu opposition wanakula excess hadi wanachafua hewa kwa mikutano. Kwanza amewaita mafala. Anasema hao jamaa hata hawana clue. Sasa mi nashangaa kama president atapanda juu ya gari aongee matusi kama hiyo. Gen Z wakiona hii video sasa, si watatoa matusi mingi sana? Cause watu wanajua kiongozi anafaa kukuwa role model. Lakini sasa hii exchange ya hii mambo machafu kati ya rais na aliyekuwa naibu wa rais Na viongozi wengine wakuu. Yani imechafua political space. Sasa tunangoja tuone mambo itaendaje, cause mambo imechafuka. Yani imekuwa siasa ya matusi kabisa.
Hii Kenya yetu imekuwa Kenya ya mchongoano. Oh, wewe umekonda hadi masikio imekaa juu kama ya sijui ya nini. Kidogo kidogo wewe umenona, uende gym. Ni gym gani hiyo mtu anaenda nakaa hivyo?
Do you know who you're talking to?
Mimi naendanga gym, lakini kama nafaa niende nikae hivyo, guys, I'm sorry. I'm quitting. Kama gym ni hiyo, mimi na quit.
We chizi nini?
We, kwani mnaenda kupigwa? Wewe na nyinyi mwenye mmenona mjue pia nyinyi venye mtaishi. Lakini huyu wa kwenda gym anakaa kuteseka. Huyu ni nini wewe unaenda gym gani wewe mwenda gym?
Allah. Allah.
Kuna mtu amesema ati tuache kuingililia president sana hii mambo ya kubodishemiana.
Ni fire si fire.
Na bado.
Hii ni Kenya. Ukitukanwa lazima ukuwe na comeback.
Bado.
But what you guys don't understand, he's the president.
We don't care.
Gosh, he's the president. As a president, you can't stand on top of a car and tell us ati huyu anapatia watoto mimba, alafu sijui nini nini anafaa kukua jela. You are the president. I mean, jail him.
Oh, poor child.
You stand on a car and joke about a pedophile. As the president, It doesn't sit right with me.
What? Unasikia wewe?
I'm trying to comprehend it, guys, and I'm telling you. It has to reach a point where you say, enough.
Jesus! What did you say?
President, you come and joke to Kenyans about a pedophile. You joke about pedo. Oh my God. Ruto must go. God damn it.
Na sahii tumesema kila mtu aende side yake. We kama uko side ya watu wa vitambi, we kuwa hiyo side ya watu wa vitambi. Kama uko side ya watu wenye wamekonda hadi masikio imerefuka, we baki hiyo side. Lakini usituambie ati mbona nyinyi mmetusi mtu sana, ama sisi tuambie ati mbona nyinyi mmetusi mtu wetu sana. Hapana. Siasa ni siasa, na kama ni matusi ni matusi. Na unasikia Uncle Sam amesema vizuri, atatumia 1% kudeal na hawa watu. So hata watukanane nini, wacha watu watukanane tu. Kama mtu amekonda masikio imekuwa mrefu, wacha ibaki hivyo. Kama mwingine amekula kitambi imekuwa kubwa, kazi ni kuchafua tu hewa, wacha ibaki hivyo. So malalamishi ati wewe sijui wewe ni mtu wa two term, unatuambia ati mbona nyinyi watu wa one term mmeongea vibaya, ama nyinyi watu wa one term mtuambie sisi watu wa two term ati tumewatukana sana. Hiyo hatutaki. Wacha wanaume wachafuliane hii majina. Wacha wachafuliane majina kabisa, kwa sababu mahali tunaenda tunahitaji hiyo matusi. Ballot ndio itaamua. Wacha waambiane ukweli venye wanafanya. Tunasikia tu Nairobi Hospital, sijui nani amefanya nini, sijui nani aliharibu mwanafunzi. Hiyo wako sawa, wacha watuambie ukweli. Lakini kama 2027 sisi tunajua mahali tutapiga kura. Hii matusi yao sahii sikushtue. Na matusi sinifurahishe alafu useme ati wewe ni mimi ni mtu wa one term ama two term. Siri yangu ni pale kwa ballot. So wacha wachafuliane majina kabisa. Hawa watu si watu wa kuhurumia.